Na umeupokeaje ushindi wako siku ya leo?
Kwa jina naitwa Emmanuel Mwakyembe. Moja kwa moja naenda kwenye pambano langu bwana. Pambano langu kwanza leo lilikuwa zuri. Lilikuwa pinzani, yani kwamba lilikuwa pambano fulani la upinzani mkubwa. Wengi walikuwa wakinipa tishio, Mwakyembe yule bondia mzuri, anajua kupigana, anaweza kutembea, anafanya nini, lakini mazoezi niliyofanya mimi nilikuwa nayaamini zaidi jinsi nilivyosimamiwa na walimu. Nilijua kabisa asubuhi. Yaani mimi kawaida yangu mimi nakwaga like ya watu na kama ni mtu fulani kama fala, lakini nikishakuwa kwenye ulingo nabadilika, navaa husika. Nikipata nafasi nafanya kweli kama ulivyoona leo.
Pengine mpinzani wako amesema umempiga kwa sababu alikuwa na matatizo ya macho.
Hakuna.
Pengine hili unalizungumziaje?
Hamna, ujue nini? Yaani kama akubali, yani kwamba ujue kushindwa mtu usione labda watu ndio watakukataa au labda watu watakufikia vibaya, hapana. Kushindwa kupo. Kuna kupigwa, kuna kutoka, kuna kushinda. Sasa akubali tu, sema tu ajipange. Ajipange, ajue nini kipi kimekosekana katika mchezo huu kupigana na mimi, basi ajipange, atafanya vizuri, lakini asiseme kwamba alikuwa anauma, sio anafanya uongo. Angesema toka jana kwenye kupima.
Una lipi la kuambia mabondia ambao wanakuja kucheza na wewe michezo ijayo?
Bwana mimi wajipange. Bwana mimi Mwakyembe bwana, nimekuja kivingine, yani kwamba nataka jina la Mwakyembe lisiishie jina la Mwakyembe, si liishie timu Manzese, hapana. Nataka lifike yani mkoa wote, afu baada hapo mkoa sasa yani iwe Tanzania nzima.
Vipi akihitaji limechi?
Akitaka limechi bwana kwa kipigo hiki sidhani. Wewe unasemea, lakini yes sasa. Hata afanye nini hawezi kutoka ndani yake.
Shukrani.
Nani unamwangalia zaidi baada ya huyu, baada ya Hamisi Mourinho?
Mwingine ambaye namtaja kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi bwana. Kwa sasa hivi bwana kuna bazangu mmoja hivi ameteka Manzese pale. Ana rekodi kubwa kivile, sema isipokuwa kuna kipindi alikuwa anamgaa sana IPL, alafu nikimwangalia kwa kawaida anaitwa Bibi Pengo, namtaka kesho leo atanisamehe ni bazangu, lakini yani fresh hata kesho leo ikitokea nanilia akubali tu asaini kwa kazi kazi.
Na Bibi Pengo ana sifa ya kuvumilia ngumi.
Sasa kwa Mwakyembe atuwe yani kwa Mwakyembe ajipange. Maana sifa zake yule ajani kwamba ni mvumilivu. Aidha anaweza sasa macho akamfumba kabisa au labda akapiga kichapo kikubwa na. Yaani kwamba asitegemee kabisa kwamba huyu ndio Mwakyembe kanipiga hivi.
Shukrani. Kwa mimi hapa ushauri wangu mimi hapa, kwa bondia yote ambaye mwenye talent asipige kupigana na mabondia ndani. Pata kwa jipange, muda wote anafanya mazoezi. Unajua mabondia wengi sisi tunawajua sisi, mechi kesho anafanya mazoezi leo, na ndio maana wengi wanafeli. Alafu wamelewa sifa. Kwa hiyo ili ufike mbali una talent kubwa, tupeperushe bendera ya Tanzania, tupambane kweli, tufanye kazi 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 kweli. Ila wengine anakuta mechi mwezi unakuja basi wiki hii anafanya mazoezi, sio kweli. Bondia anatakiwa anytime, asubuhi, usiku, wewe ni muda wa mazoezi kuja.
Kocha Chara.
Upinzani ni mkubwa kwa sababu watu wamejiandaa mazoezi na wenzetu kidogo walitoka kando, wamezunguka baadhi ya mikoa wakarudi Dar es Salaam, lakini sisi siku ya kwanza tuliwaambia walikimbia joto tu Dar es Salaam, lakini wamerudi wamelikuta joto lile lile, sisi tumepiga kama kawaida.
Eh?
Yeah.
Walikimbia joto.
Walikimbia joto tu, wamerudi wamekutana nalo, tumewapiga vile vile.
Zoni yani wanaogopa.
Msitu hatari.
Wao wanaokuja msitu huu yani wawe makini. Kuna wanyama wakali kishenzi. Kwa ndio maana bondia anakwambia kabisa akiwa kwenye ringi anavaa usika wa mnyama. Kwa yani sisi tutakuja kuua mtu.
Eh?
Anatumia majina ya watu. Yeye ni mnyama lakini sio mnyama. Umempa tu jina. Wanyama tunatokea Amazon hapa.
Au sio?
Sisi ndo wanyama wenyewe.
Shukrani.